Kupashe taarifa kwa kina. Mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai, wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja ni kwamba mawaziri mbalimbali wamepigwa msasa na kamati ya usaili bungeni, wengine wakijipata taabani kujibu maswali ya wabunge kuhusiana na utendakazi wao na haswa kufahamu majukumu yao katika nafasi walizoteuliwa. Waziri mteule wa masuala ya usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki akitakiwa kuelezea uwajibikaji wake katika maandamano ya vijana wa Gen Z ambapo Wakenya 42 walifariki dunia na maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi. Kwa upande wake, waziri mteule Deborah Mlongo Barasa akikabiliwa na kibarua kigumu kuelezea jinsi atakavyopambana na ufisadi katika wizara ya afya. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku, wengine waliohojiwa ni pamoja na Alice Wahome na Julius Migos Ogamba.
Kamati ya usaili bungeni ilianza shughuli ya kuwapiga msasa mawaziri wateule hii leo saa 2 kamili. Waziri mteule katika wizara ya usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki akiketi mbele ya kamati hiyo, wabunge wakimtaka kueleza kwa nini anafaa kupewa nafasi mara ya pili kuhudumia Wakenya, na bila kusaza maneno wakimtaka kuelezea uwajibikaji wake katika mauaji ya watu 42 katika maandamano ya Gen Z.
What is this new idea that you will employ this time if you are approved by this house? Because one of the things we are looking at, Professor, is Chairman, is the suitability of the person to hold that office. What makes you think you are suitable in spite of all those problems that you have encountered the last 2 months?
It is my estimation that on a broader scale of things, generally, the police tried their best to protect the country against mobs of criminals, arsonists, and other dangerous people.
Profesa Kindiki akijitenga na ukatili wa polisi kwa kile anasema lilikuwa jukumu la uongozi wa polisi kutoa amri, japo akiweka bayana kuwa waliokiuka sheria hawatakwepa mkono wa sheria.
That any officer went beyond what is allowed in terms of the use of force. It is now the work of the Independent Police Oversight Authority and other accountability agencies to help the country to bring to closure the issue of justice for excess use of force.
I, Dr. Deborah Mlongo Barasa.
Wa pili kuhojiwa na kamati hiyo akiwa ni waziri mteule Deborah Mlongo ambaye ameteuliwa katika wizara ya afya, akiambia kamati hiyo ana dhamana ya shilingi milioni 445 kwa ushirikiano na mmewe. Mlongo akijipata taabani na kibarua cha kuelezea wabunge namna atakabiliana na ufisadi kwenye wizara ya afya.
What will you do to minimize or, if possible, completely eradicate this menace of corruption in that health sector?
I think that we need to strengthen the processes and procedures that exist. And one of the ways is through a digital platform.
Wengine waliohojiwa ni pamoja na Migos Ogamba, waziri mteule katika wizara ya elimu na ambaye alionekana kutowaridhisha wabunge na majibu ya mfumo wa kufadhili elimu, wengi wakimtaka kuelezea jinsi wanafunzi watanufaika pasi changamoto, huku naye Alice Wahome akitakiwa kuweka wazi mswada uliotupiliwa mbali na bunge kuhusu kodi za ardhi.
Or a charge on freeholds, because freeholds within the cities then therefore are enjoying facilities and they are paying nothing. And maybe I could say here that if you look at where the freeholds in this country and in this city, for example, using Nairobi, Honorable Speaker, is that the freeholds are within the Karen, the Muthaiga.
Kamati hiyo inatarajiwa kuendelea na msasa wake hapo kesho asubuhi. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.